Yes. Yeah, I was trying to say that the guy did, it has been charged for the last 5 years, but for the last 5 days. So it was working and now 9. Ilikuwa inasemaje?
Enyi watu wa kitabu,
Ukasemaje?
Allah anasema watu wa kitabu.
Lakini ilipokuja kwa 5:3 ukasema nani anasema?
Muhammad ndio alisema, kwa sababu hiyo maneno imekamilika.
Kwa hivyo hii ni ya Allah na hii ni ya Muhammad, si ndio?
Hiyo Muhammad katika Hijjatul Wada akiwa katika mlima wa Arafa, si ndio? Katika hotuba yake, si ndio hiyo aya ameisoma
Oh, kwa hivyo aya ni yake au ya Mungu? Ndio kitu gani?
Qur'ani yote. Kwa Qur'ani kuna maneno ya makafiri, kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya Muhammad.
Sijakuuliza hii ni ile ya Ndacha, wacha akili za Ndacha na
Kwani data ndio hapo kwa akili yangu, si mimi nawe naongea.
kwa sababu sio ni akili ya Ndacha ndio nakuuliza.
Mbona tulete data hapa wakati tuko naongea na wewe?
Njaa itakuua.
Je,
Je, huu wingi wa maneno
Saidi, huyu wingi wa maneno nisikujibu?
usijibiwe? Na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu aliyejaa maneno hey.
je, ahesabiki kuwa na haki?
Oh, kumbe mtu aliyejaa maneno tusimuhesabie kuwa na haki. Mada ya leo alipokuja alianza na Ayubu 4:6, usisome. Na andiko inasema dini yako ni matarajio yako na matumaini yako ni uelekevu wa njia yako. Sawa.
Ndiyo mwalimu.
Akaja katika Qur'ani 3:99. Sasa hapo ndipo ninaanza mada yangu. Soma 3:99 Qur'ani
90 mwalimu.
3:99 Qur'ani 3:99, soma.
Inasema hivi mwalimu. Sema, enyi mliopewa kitabu,
Hey! Enyi mliopewa kitabu, tulia kwanza. Kumbe Qur'ani inasema sema enyi mliopewa kitabu, na ukiuliza Waislamu kina nani waliopewa kitabu, wanakuambia ni Mayahudi na Wakristo. Sasa Qur'ani inasema enyi Mayahudi na Wakristo, ndio
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
hey, hey. Kumbe Allah anajua walio na njia ya Mwenyezi Mungu ni watu waliopewa nini, na wale waliopewa kitabu ni Mayahudi na kina nani?
Kitabu Wakristo mwalimu.
Meza hiyo. Sasa akaja akasema eti leo Uislamu umekamilika. Nikaona kwamba mwalimu huyu hakuwa anajua nini anazungumzia, maana kwa madai ya Uislamu wanasema Muislamu wa kwanza alikuwa ni Adam, si ni ukweli?
Ndiyo mwalimu.
Kwa hiyo kama Adam ndiyo Muislamu wa kwanza, alikuwa na dini nusu. Nuhu alikuwa na dini nusu, Idris alikuwa na dini nusu, Saleh alikuwa na dini nusu, mpaka kufika kwa Muhammadi dini ikakamilika. Hebu 3:5 nimalize hiyo aya.
3:5 Qurani
Ungelikuja useme aya hii ilizungumzwa na nani na wapi? Sasa acha nikuweke kwanza kwa darasa ya bure. Aya hii ilizungumziwa katika Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga, Muhammadi akiwa anatoa hutuba katika mlima wa Arafa, ndiyo akatamka katika hutuba yake ya kwamba alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Soma.
inasema hivi
Ndiyo, leo nimewakamilishieni dini yenu.
3:5 mwalimu.
Ukianzia juu inasema mumeharamishiwa, lakini kuna kipengele hapo, leo nimewakamilishieni dini yenu. 3:5 3 5 3 Qur'ani, samani, Suratul Maida aya yake ya 3, ndio
5:3. Oh, wanashangaa mwalimu.
ama acha niipige. Inasema leo mumekamilishiweni dini yenu na nimewatimizieni neema yangu juu yenu na nimewaridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Maneno haya aliyeyasema ni Muhammadi, ndiye amekamilisha dini, na kwa sababu Muhammadi ndiye alisema haya maneno, amekamilisha dini. Je, wale ambao dini yao ilikuwa imekamilika kwa mujibu ya Qur'ani ni kina nani? Nipe tafsiri ya Baroani, Qur'ani 16 aya yake ya 125, piga maelezo yake nimumalize.
16 aya 125 maelezo yake inasema hivi mwalimu.
Ndiyo, ndiyo, chap chap, mkono wa paka, ndiyo.
Inasema hivi maelezo.
Ehe,
Enyi Waislamu.
Maelezo yake inasema haya yanaonyesha kuwa najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Oh, sawa mwalimu.
16:125, ndiyo
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Katika watu wa Biblia,
Katika watu wa nani?
yani Mayahudi na Wakristo.
Kumbe kwa mujibu ya Qur'ani, watu wa dini zilizotangulia kwanza ni watu wa Biblia, wanaitwaje?
Mayahudi na Wakristo, watu wa Biblia, Mayahudi na Wakristo.
Wanaitwaje? Mayahudi na sasa kama wale Mayahudi na Wakristo ndiyo dini iliyotangulia, hawa majamaa walikuja lini?
Mwalimu,
62:3 Qur'ani. Kazi rahisi sana.
62,
62:3 Qur'ani.
62:3 Kurani inasema hivi.
Ndio.
Inasema hivi, na kwa wengine ambao bado hawajaungana nao.
Na amemleta, soma katika tafsiri ya Farsi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndiyo sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Dakika mbili zinatosha kuwatoa katika Uislamu na kuwafanya muwe wa Kristo. Soma
62
62 120 62, msomaji, 62:3 Qur'ani.
inasema hivi,
Ndiyo. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao. 62 Suratul Juma aya
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao.
walio bado kuungana nao.
Nao mwalimu, ndio sisi Waislamu tuliokuja
Kumbe Waislamu walikuja na waliotangulia wanaitwaje?
nyuma,
Na Mayahudi.
Wakristo na Mayahudi.
Sasa hii ni kachumbari ninampea. Alikuja akatoa Wagalatia 3:29 ambayo inasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Akaja akatoa katika 1:10 kitabu cha Petero wa kwanza ambayo inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Sasa mtu akiwa na Roho wa Kristo anakuwa Muislamu ama anakuwa Mkristo? Hebu nipe Warumi 9 mstari wake wa 5 nifunge mada. Ama Warumi 9 mstari wake wa 5 ndio.
Inasema hivi mwalimu, ambao mababu ni wao.
Ambao mababu 9, Warumi 9 mstari wake wa 8. Hebu nisomee hiyo.
Inasema hivi, yani si watoto wa mwili
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu,
walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi
watoto wa ile.
wanahesabiwa kuwa wazao.
Oh, kumbe wale ambao ni wazao wa Ibrahimu si wa mwili bali ni wa roho. Sasa tuangalie, je, Ismaili alikuwa wa kiroho?
Ndio
Mwanzo 17:17.
Mwanzo
Mwanzo 17:17.
17:17 ina maandiko ni matakatifu mwalimu.
Ndio, Ndio, tuangalie, yeye alikuja akasema, dakika zimeisha.
Bado mwalimu, bado dakika 7.
Oh, aya soma.
Inasema hivi, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka.
Ndipo Ibrahimu, Mwanzo 17:17.
Ndiyo mwalimu, 17:17.
Ndio. Ndio. Soma.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka,
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka.
akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100
Je, mtu wa umri wa miaka 100
kwake atazaliwa mtoto?
kwake atazaliwa mtoto?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio. Sasa babu ya Waislamu ambaye ni Ishmaeli, ana baba yake anamwombea, anasema lau kama Ishmaeli angeishi mbele yako. Ndio.
Mungu akasema,
Mungu akasema sivyo, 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 lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
sivyo, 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 lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Huyo mwana ataitwa Isaka.
Inaendelea ikisema mwalimu, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele
Ndio. Kumbe wale wana ni waliotoka kwa Isaka, si waliotoka wapi? Kwa Ismaili.
kwa Ishmaeli.
Funga sasa Biblia anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa Waislamu wote wenye wako Isili, nimeweka ahadi Muislamu yoyote mwenye atanitolea neno haki kwa Kiarabu kwa hiyo aya, nina silimu na vaa kanzu ya kilo 20.
Ndio,
Waislamu wote wenye wako Isili katika hiyo 3:19 atoe neno haki hapo kwa Kiarabu, maana haki ni Kiswahili na ni Kiarabu. Ingelikuwa aya hiyo kwa Kiarabu kuna haki, ingelikuja inna dina alhaqu inda Allahi alislam, lakini aya inasema inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa wewe mwalimu ukija, ili hiyo aya ionekane ni very special, toa aya ya dini iliyo nyuma ya Mungu. Si tu Uislamu dini mbele ya Mungu, dini gani iliyo nyuma ya Mungu? Akaja akasema eti unaona Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mwalimu, kuna dakika 3.
Akasema Uislamu ni njia ya Mola wake iliyofanya nini?
Iliyonyoka.
Iliyonyooka. Hebu nipe 1:6 kwanza Qur'ani nikuoneshe. Ingelikuwa Waislamu muna njia leo hii, musingelikuwa kwa msikiti kila siku mnaposoma Suratul Fatiha mnasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Munaombaje njia wakati mko na njia? Soma kisha niwapee njia nyinyi wote, maana kanisa ina haja ya kwaya ya Wasomali na itatoka hapa Isili. Hebu soma.
1:6 Kurani inasema tuongoe njia iliyonyooka,
Tuongoze. Kumbe Waislamu wanaomba waongoze katika njia iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Msomaji, niwapee njia ama nisiwapee?
Wape mwalimu.
14:6 kitabu ni cha Yohana, chukueni njia.
14:6 kitabu ni cha
14:6 Yohana,
inasema hivi 14:6
ndio 14:6 Yohana inasemaje?
inasema hivi, na maandiko ni matakatifu yanasema hivi mwalimu, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia mwalimu, Yesu akamwambia, mimi
Yanasemaje? Ndio Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi
ndimi njia na kweli na uzima.
ndimi njia, kweli na uzima.
Mwalimu, Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia Waislamu wa Isili kina Saidi na wote, mimi Yesu, mimi Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mwalimu,
Kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na nini?
na uzima.
Ikiwa Waislamu watapata Uislamu, mwisho wao ni wapi? 1971 Qur'ani ni finari jahannam, na siku la chipsi ni kuchomeka. Soma
1971 Kurani inasema
Qur'ani. Unasikia wanasema haya, kumbe ulikuwa ufike huko, ninapita.
hivi, wala
Ndio. Wala
hapana yeyote katika nyinyi
hapana yoyote katika nyinyi Waislamu, Shia, Sunni, Khibadhi, Tarikatul Kadiria, sijui Jaafaria, Ismailia, hakuna yoyote katika nyinyi Waislamu
ila ni mwenye kuifikia. Hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi ambaye lazima aitimize.
Wabillahi wa ila huna maa salamati.
Inna lillahi. Wajua nilikuwa nakunywa chai hapo, sijasikia kitu. Alikuwa anasema nini? Kuna mtu ameelewa? Naona kuna mzungu hapo ama ni Mwarabu? Mpe huyo nimsalimie.
I want to speak to you.
Yeah.
Hi.
How are you, sir?
I'm doing well. How are you?
I'm doing good. My name is Salim Deda. I'm from Kenya.
Thank you.
Yeah.
Yeah, my name is Matthew. I'm from Uganda.
Yeah. Oh, you are a Ugandi?
Yeah, I'm a Ugandi.
Mzungu kutoka Uganda?
Yeah. I'm Abeda Kigulu, Katimala, Uganda.
Originally, you know, even Mamdani is a Ugandese, but he's a mayor of New York.
Originally, Originally of Colorado Springs, Colorado, in USA.
In USA. Yeah, you have a mayor. You have a mayor in New York. It's called Mamdani is a Ugandi.
Yeah, I know about him.
It's called Mamdani Kwame, not Nkrumah.
Yeah, thank you.
Otherwise, are you a Muslim or Christian?
I'm a Christian. Thank you.
From California, Uganda, and you are a Christian.
Not California, Colorado.
Colorado, okay, sorry.
Colorado.
Sorry.
Yeah.
You know, Jerera akili yake inarudi saa sita, don't worry.
It's okay. Yeah.
Yeah, sometimes, yeah, we know we are African. We live in the 9th century.
The what?
We are still in the 9th century Africa. We don't have, You see, no, it's not.
I don't. Nairobi is advanced.
You see, there is a saying that there is no hurry in Africa. You go to the 21st century, the 22nd, we are coming, but as you are still in the 9th century.
I
There is no hurry in Africa.
think Nairobi is in the 21st century.
Nairobi, eh?
Yeah.
Do you know what it means, Nairobi? Meaning Nairobi, they will steal from you. Take care.
I didn't know that. Thank you. Thank you for teaching.
Okay, so we welcome. Why are you a Christian?
Yeah,
Can you give us only three reasons why you are a Christian?
yes, of course I can give you three reasons.
First one,
Yes, the first one is because I personally know Jesus Christ.
oh, you met him, eh?
Yes, I've had an interaction.
You personally know him.
I personally know him in my heart.
Where did you meet him and where did you have a conversation with him?
Yes, I've had conversations with him pretty much anywhere
In Colorado.
in many, many places. But the first time that I talked to him was when I was in my bedroom as a small child, and I asked him to forgive my sins.
You talk to him.
Yes, of course, the same way you talk out loud.
Okay, can you call him? Can you call him on the phone? I talk to him also. I want to talk to him.
No, but actually, if you bow on your knees and you pray to him, you'll be there. No problem.
My friend, listen.
The second reason,
Were you in Uganda in the year 2000?
no, I was not.
Oh, you was not, eh?
No.
Oh, okay, continue.
The second reason is because Jesus Christ rose from the dead, and there's the death and resurrection of Jesus Christ are some of the most historically grounded events of ancient history.
That is why you are a Christian.
That's one of the reasons, yes.
First of all, you talk to him in your room.
Many, many places, many times, yes.
So over a phone, or it was physically, or some hallucination.
It's called prayer. I don't know if you've ever prayed. Have you ever prayed? And you felt the presence of God and you talked to him? Have you tried that?
So, okay. Oh, so you talk to Jesus through the prayer.
The same way you talk to God is the same way I talk to God.
No. Okay, no. We are discussing about why are you a Christian, and you just told me and explained to me you have several incidents.
Yes. Yes.
First one, you talk to him personally. You know, when I say I'm talking to you personally, it's physically I'm seeing you.
Yes, sir.
We can have a conversation. Am I right or wrong?
Yes. You're right that that's how we talk.
Yeah. Because
But even if I was on the phone, we could still talk. Not physically.
where we can still talk, but it's not physical. It's not personal. It's over the phone.
Personal, but it's not physical. There's a difference between personal and physical.
Yes. So what is the difference personal? It's one on one.
No, personal means it's one person to another person where I share my heart, you share your heart.
No, this.
It's about the will of the person.
My friend, I never went to school and I ate my school fees. But if you say you talk to him personally and then you are trying to twist, unless you don't come from Colorado.
No, you're talking about physically. Physically is one thing.
English is the simplest. Listen, English, Matthew,
Physically is one thing. Personally is another thing. Those aren't the same. Yes, sir.
English is the most simplest language in the world. Do you know that?
No, I didn't know that. Thank you for teaching me.
Oh, you didn't know that, eh? You didn't know that. It's the most simplest language in the world.
I didn't know that. Thank you.
It's why you see it's widely spoken. It's widely spoken.
Yes, I know that.
You know that, eh?
Yes.
Thank you. So when you say you talk to him personally and you can talk to someone over the phone, now you are trying to mix me an African in Kenya who does not understand good English.
No, that's not what I'm saying. I'm saying you're talking about physically. I'm talking about personally.
No, I did not say, you didn't use the word physically.
Those are two different issues.
You say you talk to him personally.
Yes, exactly.
Personally.
Personally.
Can you define it?
Personally.
How do you talk to someone personal?
Yes, when my will is directed at their will and there's communication from a heart to a heart or a mind and a mind.
How can you talk to someone who is not present, someone who is not visible, someone who is not even this world, and you want to talk to him personally? That is my point. Okay, that's the first point. In quote, okay, finish first.
So can I ask you a question about that?
You will ask me a question. Don't worry.
To finish what?
Kumbe Waislamu naweza ongea Kizungu. Naona mbona inatoka haraka haraka. The second one you say,
Well, I'm talking about the death and resurrection of Jesus Christ as established by historical record.
the death and and you say it is historically.
Yes, sir.
It is historically proven by who?
Yes, sir. It's proven by many different ways. It's not by one person. It's the accumulation of the eyewitness testimonies and the transformation. Like, for example, the fact that James, the very brother of Jesus, did not believe in him until after he was risen from the dead.
So
It's things like that. Or the fact that Paul was a persecutor of the church until he saw the risen Jesus.
where did you, James never wrote and he never said that he was a witness. He was an eyewitness. Because these stories that we are reading, Is from the reported speeches. Like when you read Matthew, you will find someone reporting on behalf. It's why it's written according to, according to. It's not the disciple of Jesus, because one thing, we have the book of Matthew. Am I right?
You're right.
I'm right. Eh?
I'm listening to you.
You are listening, eh? Who you are claiming is the disciple of who?
I'm claiming that Matthew is the disciple of Jesus.
Do we have anything in the language of Jesus called Matthew? Anything of the sort in the language of Jesus called Matthew?
No, because it's recorded in Greek, which is not the language.
Oh, pardon, come on.
The book is recorded in Greek and then translated to English.
So who recorded in the Greek when the disciple of Jesus were illiterate in terms of Greek? They never spoke Greek. They never learned Greek. Nowhere, nowhere, no historical evidence.
So I'm sorry, but you have a problem with illiterateness? Is that what you're trying to say?
No, I'm not saying.
That somebody who's illiterate can't know what they're talking about? Is that the point?
No, listen. When I say literate, meaning they never spoke the language of Greek. They never met Greeks.
No, why would you say that they never met a Greek?
That is my point of argument. They never.
You know that English is the language that's spoken by the whole world in the same way, by most of the world, in the same way Greek, when Alexander the Great conquered the world, he Hellenized everyone, and people spoke Greek from the entire Roman Empire.
No, not by the whole world. No, no. Yes. Where they forced us. Listen, listen.
Whether you were in Africa, whether you were in North Africa, whether you were in Middle East, whether you were in Rome, they all spoke Greek.
It is not recorded. Matthew.
Why would you say they don't speak Greek?
Matthew. They never, there is no any recorded history. Jesus and his disciple, they spoke in Greek. There is not, and if you prove to me, my friend, tunaenda na wewe kanisani, and I'm a good singer.
So your point is that it can't be true.
No, no, that is my point. No, no, that's not my point. I was just trying to interrogate you.
Okay, continue.
Okay, the third reason why you are a Christian, the resurrection, and where there is no evidence, wama qataluhu wama salabuhu walakin, hey.
Yes, the third reason. No, I didn't say where there's no evidence. I said where there's lots of evidence.
Huh?
You said that I believe in a resurrection with no evidence.
Okay.
That's not what I said.
Yeah, that's you can be, that is okay. Believing, but there is no evidence. It's good.
No, I said there's a lot of evidence, and then you twisted my words.
You can, there is, and you said James, the brother of,
I'm talking about many different lines of evidence. We have that unanimously from every modern scholar. 90% of scholars agree that there's 5 facts surrounding the resurrection of Jesus Christ that cannot be explained by anything apart from the resurrection. From the empty tomb to the conversion of James, to the conversion of Paul, to all the disciples dying.
okay, we'll come to that. The third reason why you are a Christian.
Yeah, a third reason why is the historicity of the Bible.
Pardon?
The historicity of the Bible, the most confirmed book in all of history concerning archaeology, concerning the way it corroborates with other historic sources.
Uh-huh. That is the three main reason why you are a Christian.
That's another reason. That's another reason, yes. Would you like more?
So this name Matthew, is it a Greek or Hebrew?
Matthew is the English transliteration of the Hebrew name.
Oh, so you have a trans
Transliteration.
of a name.
It's English transliteration.
I have a name. Okay, my name is Salim.
Yes, sir.
Can you put it in English? I mean, Salim or Ndeda?
We would say shalom.
Huh?
I think Salim would go to the Hebrew shalom, and that one stayed in English shalom.
No, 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 no.
We didn't translate it.
I want you to translate it in English.
Yeah, peace. We call it peace.
So I'm peace.
Yeah, like if you were to translate it, you're peace.
Okay.
If you were to transliterate it, you're shalom.
And what about
Would you like the translation or the transliteration?
Ndeda?
What?
Ndeda, my name is Ndeda.
I can't understand it. Can you spell it for me?
Ndeda.
Neda. Neda in Acholi, Neda means no.
Ndeda, yeah. N-D-E. Oh. So I'm no.
Yeah.
I'm Shalom, no.
Your peace, no. No peace.
La, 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 la.
Because you don't know Christ.
Boss, I'm the most authentic person who can describe Christ.
No peace because you don't know Christ.
Listen, listen. Greek, which is a Greek word meaning the Messiah, than anybody who is living who is not Muslim in this world.
Can you start over?
Why?
I missed what you said at the start. Can you start over?
I said, I'm one of the few people, are among the people who can describe Christ, meaning the Messiah, because Christ is a Greek word meaning the anointed one.
Yes, sir.
You understand it?
Yes, of course.
You understand it? Eh?
Yes, of course.
And the Quran is very clearly on Messiah, Masihi. The only scripture, kuna ya Kizungu hapa. Do we have the English translation? Abdurrahman, naomba Quran iweke kwa meza.
Yeah, we have it, we have it, we have it, we have it.
Oh, we have it.
Yep.
Okay.
Which verse?
3:45.
345.
Quran Suratul Imran verse 45.
345.
Mzungu anaitwa Matthew, mwanafunzi wa Yesu. Yaani shekhe, tunachezewanga kalongo sana. You see there is a, la ilaha illallah. Matthew, Mark, Luke, John. In fact, the word J, even when you see the word J, J is only appearing in English 500 years ago. J.
That's because it's a transliteration, not a translation.
J. Unatafsiri jina la mtu kama unatafsiri kula muguka.
I'm saying that the J is a transliteration because the Bible is for every culture and every place, and that's why it can change the way it's pronounced, because we need Christians from every group of every part of the world, just as Jesus said, go into all the world and make disciples.
But kusema ukweli, hata ningekuwa mjinga singefuata Ukristo. Ningekuwa tu dokon kabisa, singefuata Ukristo. Kwa sababu hii ni dini ya ujanja ujanja. Unaelewa, ni dini ya kutiatia viraka. It's for everybody when mzungu alafu ndiye anatetea Ukristo. Ai. Okay, can you read it 3:45?
The Quran says, remember when the angel said,
Hey, remember. Okay, Matthew.
but
I think someone is confusing you. Okay, give him the mic. Let me hear from Matthew. This is my friend.
He's just translating what you were saying, because I don't speak Swahili.
Oh, you don't. Oh, I was saying, even if I'm a dokon, do you know dokon? Someone who is ignorant. I could not. Huh? Okay, oh. He has translated for you. Eh? Okay, thank you.
should I continue reading?
Yeah.
Remember when the angel said, O Mary, verily, Allah gives you the glad tidings of a word, be, and he was. That is Isa, Jesus, the son of Maryam, Mary. From him, his name will be the Messiah, Isa, as in Jesus.
Okay, give him. You see? And the angels are giving good tidings to Mary that he will be a son by the word of God, be or Allah, be and he was.
Yes, sir.
And his name shall be.
I'm listening to you.
Eh?
You tell me.
No. Give him to read.
From the verse?
Let give him.
No, the verse was in a different language that I don't speak.
Yeah. Give him.
The Quran says, remember when the angel said, O Maryam, as in Mary, verily, Allah gives you the glad tidings of a word, be, and he was. That is Isa, as in Jesus, the son of Maryam, who is Mary. From him, his name will be the Messiah, Isa, as in Jesus.
Messiah meaning, Messiah, you know, it's even in English. Give to him.
Yes, sir. What's the question?
His name shall be
He called him Jesus. He also called him Messiah.
no, Messiah, meaning the anointed one.
Yes, sir. Yes, sir.
And this is the Quran.
Yes.
It is not the Bible.
Yes, sir.
Do you have any by good luck where in the Bible Jesus was called the Messiah?
Yes, many times.
Okay, just one.
Like, for example, Matthew chapter 1, verse 1, depending on the translation, some will say Christ, some will say Messiah.
Okay. Let him read.
John chapter...
Just one.
Which verse?
Matthew 1:1.
Matthew 1:1.
And this is the book of the genealogy of Jesus.
Matthew 1:1
And
says, this is NIV translation. This is the genealogy of Jesus, the Messiah.
What's the question?
this is the book.
Matthew 1:1, it says, This is the genealogy of Jesus.
According, okay. What about King James Version? It depends with the translation.
King James.
Unaenda hivyo alafu msomaji wangu Rama ako wapi? Huyu ananizingua msomaji. Rama. Rama ingia. Huyu jamaa ananizingua huyu. Ni msomaji wangu lakini sasa ashazingua.
Nasema tunakuzingua mwalimu.
Umenizingua. Na kuonea tu 18.
Oh, nimesema tu NIV mwalimu.
Sasa sijasema umekosea. Wacha some. Abdurrahman, kuna Biblia ya Kiingereza hapa?
Alafu mwalimu, kiti yangu hapa, kiti yangu.
Haya, mpeni kiti.
Mimi mwalimu bro, heshima.
Kuna translation ya Kiingereza hapo kwa meza? Haya. Iko wapi? Ama nikupe simu?
Matthew 1:1.
Ehe.
Abraham, the book of genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
Yes, sir. What is the question?
No, there is no the question. I just wanted a single verse in the Bible, just one single verse that mentioned Jesus as Messiah.
Yeah. Yeah. Yeah, there are many.
In Arabic, it's Masihi.
Okay.
Messiah. Mpe English. English.
You want me to give someone the mic? You point it.
No, not you. Is he going to give the English, the King James Version translation? I think it's widely, you know, King James Version. You know him? You know we are the British colony.
Yeah, I understand.
I think even the America were colonized by the British.
Yeah, but we defeated them before you did.
Oh, okay, thank you. So you see, these guys are the one who bring up, the one that came with Christianity, and also we defeated them.
That's not true. That's not true.
It is
It's not true. Africa was the center of Christianity for 500 years. Alexandria was the heart of Christianity. There was more Christians in Africa than in Europe for 500 years.
which part of Africa?
Northern Africa.
Northern Africa.
Yeah, even down into Ethiopia, into the land of Cush. I don't know how far they reached, but I know that it was far.
But here in Kenya, we only saw Christianity the other year.
It's possible.
That is why, you see, Matthew, let me agree with you.
It's possible.
You know, I told you here in Kenya, you are still in the 9th century, while you are in the 22nd century.
Yeah. Yeah.
You know, there is no Africa in Africa.
Ah, that's fine. That's not a joke.
I know it is. You see the way we do our own things.
Yeah.
You know, you were born in the US, I think so, you have lived there. You see the way people, they don't have time. They cannot gather here for 2 hours discussing.
Yes, sir.
You know it.
Yes, I know.
Everybody is busy and everybody is saying time is money. According to the Western countries, the US and the Europeans, they say time is money.
Yes, sir. I understand.
So they cannot wait. But look the way we are enjoying. And we are here.
Yeah.
Starting from January 1st up to December 31st, we are here. And we are doing the same for the last 30 years.
So, sir, let me ask you a question.
Yes.
I'm confused because I thought there was a debate going on, and he mentioned,
There was a debate, but I was not part and parcel of it.
yeah. Okay.
And my younger brother is like, I can call him my son because he's actually my son.
Okay.
You see, when he's speaking or he's trying to present, you see, when you try to bring some childish argument, we don't entertain that. We want facts. We want facts. Because you cannot quote Quran chapter 3, verse 90, 99. You say Allah is saying. You go to chapter 5, verse 3, you say Muhammad. That's childish. I cannot entertain such a things.
Okay, so
Because according to us, according to the Quran, Mia fil Mia, the revelation is from Allah subhanahu wa ta'ala. You cannot apply the Quran double standards the way you apply from the Bible. That you are telling me there are different versions, translations, the NIV, King James Version, the Jerusalem Bible, the Gideons.
there's no difference between the Hafs and the Warsh and the other 26 translations?
That is the recitation, my friend. It's not a version. It's a very simple, you speak English. There is recitation and version. These are two different things.
What?
You cannot say a recitation is a version.
So why are they printed?
And you say Washi, you say Hafsi, you say, huh?
Why are they printed? There's 28 versions printed, at least 28. The Warsh, there's at least 28 different versions of the Quran that were printed, but you're talking as if there's only one.
Pardon? Just give me one version. Boss, Matthew,
Wash the... Yes, sir.
unless Matthew.
I'm listening.
Okay, I'll let you speak. I'll let you speak.
No, you're asking me a question.
I'll let you speak.
Go ahead.
Eh? Can you just give me one version of the Quran?
Warsh and the Hafs. There's two.
So what?
The Warsh and the Hafs.
Na wewe mzungu pia uko kama hao Afrika.
There's two. It's printed. The Warsh and the Hafs. There's two.
Is it? Those are versions. You know what a version is?
I just said the name.
Can you Google, check the word version, just Google. English is your language.
Are you asking me for the definition of the word version?
Yes.
It's like two different types.
Two different of what?
Two types of one thing. That's what the word version means.
That's your translation. So Wahashi and Hafsi is a different version.
That's what the word version means. Yes. Yes.
Can you put it there? Put on the table, we prove it.
I can go bring one. Do you want me to go get one and come back?
No, bring two. And you say this is the difference because when I say a version, listen, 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 listen to me.
Yeah, because
NIV is a version that if you go, you will have some verses that are missing, and we are being told these were not found in the ancient manuscript. When you go to King James Version, you will find it with 66 books. When you bring the Imprimatur of the Jerusalem Bible, it has 73 books, while King James Version has 66 books. That is what we call a version. Same thing, different versions.
that's not the only definition of the word version. That is one definition of the word version.
So you have more than one. So a recitation, if I said, for example, in music, for example, let me give you some, and then I let you speak. I don't want to gag you. Here in Kenya, we have our national anthem, and we sing it this way. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. You see the way it's going? And then the other one, he comes and says, E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Is it that a version?
I didn't hear you.
Utanisikia, Simon Bokman. We have our national language. We normally sing our national language. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. That's the one, the first melody.
What's the question?
Baraka. Is that a version?
Yes, those are...
Huh? That is a version. Eh?
Yes, but what I'm talking about is that the Quran has the Warsh and the Hafs and 20, and it's, how is it written?
Wash is a recitation, is not a version. For heavenly sake.
How is it written if it's a recitation? More importantly, why is it that...
Listen, I want to give a challenge. Go and bring Hafsi and Wahashi and you show us the difference on the table. I promise you.
Yes, I've seen the differences.
I'm promising you. Yeah?
I can bring it and I can show you.
No, no.
I've seen it with my eyes.
You will bring it or you can. You are doubting. Are you sure or you are still doubting?
100% sure.
Okay. When do you want us to give? How many days do you want us to give you so you bring Hafsi and Washi and Kanun and show the difference?
I don't know where they are in Kenya because I'm not from Kenya.
So you are from Uganda.
Yes, I'm from Uganda.
You have them in Uganda.
If I can go back to America and get them, I can bring them here.
Oh, it is in America. That is the American version.
No, because they're from Dar es Salaam.
Is why you are eating Iran.
I can buy it right from Dar es Salaam Publishers.
But they have taught you a lesson.
I just don't understand how the...
Yani, you are speaking to us, you are arguing something that is in America.
Yes, there are differences. No, I'm trying to talk to you about shipping. I don't understand how to do shipping in a different country that I'm just visiting.
It is very simple. You just put on DHL to Eastleigh. Write my name, we'll collect them, and then we come and argue.
Okay, then let's do it.
Yeah, it's very simple.
Yes, sir.
How many versions do you have?
I don't have any, but I can gather them.
Oh.
I can gather them. That's what we said from the start.
La ilaha Muhammadu Qur'ani jawabu.
And I've seen 28 different versions.
Qur'ani jawabu. What I mean is that the Quran is sufficient answer. That is what I'm trying to say.
That is sufficient.
Quran is sufficient answer.
If it's sufficient, why does it rely so much on the other books?
Anything you want.
If it's sufficient, why can't it give you the story of Lot?
Which, for,
Why can't it give you the story of Joseph? Why can't it give you the story of Isaiah or the story of Jeremiah? And it relies on all the prophets of the other books. That doesn't sound very sufficient.
my friend, it doesn't. On this revelation from God Almighty. To listen, because there is nothing letter to letter, my friend.
That's not what it says.
This is a revelation.
I know it's not letter to letter.
Nabi Muhammad was Nabiul Ummi, unlettered prophet who cannot read nor write. Yes.
So you're trying to tell me about it.
Yeah, I was trying to tell the guy that it has been charged for the last 5 years, but and for the last 5 days, so it was working and now ilikuwa inasemaje?
Enyi watu wa kitabu,
Ukasemaje?
Allah anasema watu wa kitabu.
Lakini ilipokuja kwa 5:3 ukasema nani anasema?
Muhammad ndio alisema, kwa sababu hiyo maneno Sheikh Salim hiyo Muhammad katika Hijjatul Wada akiwa katika mlima wa Arafa, si ndio?
Kwa hivyo hii ni ya Allah na hii ni ya Muhammad, si ndio?
Katika hotuba yake, si ndio hiyo aya ameisoma
Kwa hivyo aya ni yake au ya Mungu? Ndio tupendane.
Qur'ani yote. Kwa Qur'ani kuna maneno ya makafiri, kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya Muhammad.
Sijakuuliza hii ni ile ya Ndacha, wacha akili za Ndacha na kuuliza.
Kwani data ndio hapo kwa akili yangu, ni mimi naongea.
Kwa sababu sio ni akili ya Ndacha ndio nakuuliza.
Mbona tulete data hapa wakati tuko naongea na wewe?
Njaa itakuua. Maybe for after how long?
I don't know. That's what I was trying to explain to you, because I'm a visitor in Kenya. I'm not from here. That's what I was trying to explain to you.
But nowadays there is a communication, WhatsApp, TikTok, you can call someone over Messenger.
But I understand, but I've never tried it before, so I can't give you a date. Does that make sense?
Okay, Aisha Ahmed, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri 1000. Tuna 4,500. We have 4,500. Abdi ametuma 500. Barakallahu fik. We have 5,000. Barakallahu fik. We will reach, Sheikh. Idini, that one, it's out of proportion. You cannot prove it is only
I can prove it, and I will, but I'm telling you I don't know the amount of time. I'm just saying be patient, and it'll come.
things have been simplified. If we order today from Amazon and we send it by DHL, it's only 2 days it's here.
If that's the truth,
Yeah, it's the truth, that's the fact.
the reason I'm saying that is because I can't order Amazon in Uganda, and I'm from Uganda, so things are confusing to me being in Kenya. All I'm saying is they'll come, be patient, we'll get them. Simple. Just wait.
It's okay. It's okay. Mpe huyu Ahmad. Ahmad anaitwa Paul. Wacha nikuite Paul jina lako. Waislamu nipeni nafasi tumuone.
Hata ya Ahmed ni yangu,
Mada mlikuwa mnazungumzia nini?
ilikuwa ni dini.
Dini. Dini, si ndio?
Ndio
Kwa hivyo wewe ulituambia dini yako ni gani?
mimi nilisema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Sijauliza, tujauliza wewe ni mwanafunzi wa nani. Mada ilikuwa dini.
Ndio,
Mwalimu wangu Saidi akasimama hapa akathibitisha na ukasoma tena, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
katika jina la Yesu Kristo. Aya, iko sawa,
Nakuuliza na kuzungumzisha wewe.
si ndio? Maiki ilikuwa imezima.
Imewaka sasa.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu liliwashinda kuokoa watu hapo, walipigwa bomu hapa Uhuru Park na jina la Yesu wakakimbilia hospitali. Haiwezi kukusaidia na
Ni kawaida tu, hata jina ya Allah ilishindwa kunini kuokoa Irani isipigwe mabomu.
sasa ulisikia wakitaja jina ya Allah? Lakini nakuuliza hivi, hebu twende, ngoja subiri.
Hata niko na clip, ukitaka nitakuonesha.
Subiri. Unajua unanitoa nje ya mada, lakini kuna mtu amepata kichapo cha mbwa, si ni kweli? Si ni kweli? Jamani, mimi with due respect, huyu kijana ni kijana tunamjua kwa muda sasa hivi. Ni kijana tunamjua, na Waislamu bila kusema A ama B mnaweza kumwanalyze. Waislamu ni watu ulil albab, ni watu they are very sharp. Ikiwa mada ilikuwa ni dini, na mimi namuuliza tu dini yako ni gani, anasema mwanafunzi wa Yesu. Si tumeshapata jawabu? Tumepata jawabu hatujapata? Ndugu zangu Waislamu, tumepata jawabu hatujapata? Mpe Joseph,
Kulingana na wewe unapata, lakini kulingana na maandiko
mpe Joseph basi, mpe Joseph.
lakini wataenda soma 9:41 kitabu cha Marko. Yesu anatuita Wakristo, wanafunzi wake.
Sijakuuliza hivyo, tulikuwa tunazungumzia, hatukuzungumzia wanafunzi au wafuasi au maswahaba wa Mtume. Tulikuwa tunazungumzia nini jamani? Ndio hivyo, simple.
Sasa ikiwa kitu huna unatafuta, alafu unataka kuja uambie mtu you can convince some. Anyway, Jose, habari shemeji?
Salama.
Una swali leo?
Naam, niko na swali.
Lete. Wewe shemeji yangu, haya tuna vita na wewe.
Ningependa nisomee.
Sisi mambo yako ni mazuri.
No,
Sisi Waislamu tunasema inna lillahi, ni shemeji yangu huyu. Sisi tumetoka kwa Mungu na mimi na shemeji yangu tutarudi kwa nani? Kwa Mungu.
Ningependa kufahamu aya mbili za Qur'an, alafu wewe unisaidie.
Sio Biblia.
Sinataka nifahamu.
Hawezi fahamu, sumun bukumun, huwezi fahamu chochote.
Sasa
Wewe hata ukapigiwa wapi huwezi. Wala yazidu dhalimina ila hasara. Wewe huwezi, ni kuchoka tu.
mbona
Lete swali la kutusaidia. Huwezi fahamu, huwezi fahamu hata kidogo.
swali yangu ni hii.
Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo wewe ukifahamu wewe Mungu mrongo.
Nataka tusomee Biblia. Nataka nisomee Biblia. Wacha tuende kwa Qur'an.
Selete Biblia hiyo kitabu haina shada wala mada.
Katika 14,
Lakini kusema ati wewe ufahamu Biblia, sumun bukumun umu inaweza fahamu haya Qur'ani?
katika wewe tukianza na wewe Qur'an, wacha tu niwache.
Huwezi. Unajua walikuweko Abu Jahal walishindwa.
14:6 Yohana.
Wewe Jose rafiki yangu, shemeji yangu, huwezi.
Lakini sasa
Na Waswahili wanasema akili.
unasema si kwa nyumbani. Sasa ni wewe ndio hukuniona kaka.
Sijasema wewe, nimesema huyu shemeji yangu. Wewe sijasema wewe.
Ati mimi nimesafiri kutoka nyumbani kwetu, nimetoka mazishi siku ya Sunday.
Nimeuliza huyu.
Sasa wewe ukiniambia si kwa nyumbani.
Si wewe unajua mimi nina shemeji wawili.
Oh, mwingine
Huyu ndo nilikuwa na Jose, mbona unanionea? Kwani niko na deni na mahari nimeshalipa? Nilikuwa nazungumzia huyu shemeji yangu huyu. Ona huyu Sasaka. Huyu ndo nilikuwa nazungumzia. Sijazungumzia wewe shemeji, sijakufikia haya. Msomea.
14:6.
Waislamu la ilaha.
Illa Allah.
Wallahi ni msiba mkubwa sana. Waislamu mpaka sasa hivi tumepata shilingi 5,000.